Nyumbani.
Taifa la Kenya limethibitisha tena kujitolea kwake kwa viwango vya ubora wa kimataifa na uvumbuzi wakati wa mkutano wa kimataifa wa uidhinishaji uliofunguliwa rasmi hii leo jijini Mombasa. Tukio hilo la kihistoria limewaleta pamoja wataalam na watunga sera kutoka duniani kuzungumzia mustakabali wa kibali katika enzi ya mabadiliko ya haraka ya kiteknolojia.
Accreditation body have brought in place the innovators of this technology, the adapters, the early adapters of this technology, to see what is it that we can learn from each other so that we strengthen the role that we undertake as an accreditation body.
Our work is not the type you put on the shelf, or it's not structures you build, but you stay behind to shape the behavior and the output of the people that carry out conformity assessment.
Kenya is always innovative and forward looking for accreditation and conformity assessment. And I think this is very important forum for us to discuss, question the practices in conformity assessment and how accreditation can be the solution and the trust making for conformity assessment, trade facilitation, and also consumer protection.
Na tukiangazia mengine ni kwamba